Semeni haleluya. Ayubu huyu Mungu alimjua namna gani? Wote semeni haleluya. Nimefananisha hapa ni kama mtumishi wa Bwana Ayubu. Wote semeni haleluya. Watu wanasoma Ayubu huyu alipitia mateso mengi. Semeni haleluya. Na huyo Ayubu, kitu cha kwanza anatambulikana kwamba alikuwa anamcha Mungu. Wote semeni haleluya. Jambo la pili, Mungu alimjua kwa sababu alikuwa mwelekevu. Wote semeni haleluya. Jambo wote. Jambo. Jambo sana. Ayubu alitii Mungu. Na hakutii tu Mungu yeye peke yake, pamoja na mali yake. Wote semeni haleluya. Katika maisha Mungu alimbarikia Ayubu na watoto 10. Wote semeni haleluya. Na katika nyumba yao walikuwa na fellowship. Wote semeni haleluya. Walikuwa wanakaa katika maombi, walikuwa wanakaa katika mafundisho katika nyumba hata ya watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Alikaa katika fellowship na watoto wake na nyumba yake. Semeni haleluya. Na mali yake alisema ni ya Mungu. Kitu alikuwa nacho chote ambayo ilikuwa imetokana na Mungu. Na Mungu. Wote semeni haleluya. Ayubu, tuna wakati Mungu alikuwa anaita watoto wake kwa boma lake waongee. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu naye alikuwa anajitokeza, Shetani naye alikuwa anafanya nini? Anajitokeza. Wote semeni haleluya. Mungu akamuuliza huyu shetani, unatoka wapi? Shetani akamwambia, nilikuwa nikizunguka humu humu. Wote semeni haleluya. Na Mungu akamuuliza, wewe umeona mtumishi wangu Ayubu? Wote semeni haleluya. Yeye akasema, huyo mtu ni mtu gani? Wote semeni haleluya. Ayubu, huyu mtu, what kind of a man, what kind of a person is he? Akataka kujua, akataka kumjaribu naye shetani akamwambia, Shetani, huyu mtu hata ukienda kwake, hata ukimpiga vita umuwezi. Wote semeni haleluya. Naye akamuuliza Mungu, kwa nini? Lakini naye shetani kwa sababu alikuwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika wale watoto wa Mungu, hata shetani naye alikuwa mtoto wa Mungu. Lakini kwa sababu ya kuasi shetani, shetani alikuwa ameangushwa chini. Wote semeni haleluya. Haleluya. Lakini malaika wa Mungu hao ni watoto wa Mungu. Haleluya. Malaika ni watoto wa nani? Wa Mungu. Wote semeni haleluya. Hata naye shetani alikuwa mtoto wa Mungu. Wa Mungu. Haleluya. Sasa wakati Mungu alikuwa anaita watoto wake, hata shetani alikuwa anafanya nini? Anakuja. Ibuka haleluya.